Bwana shehe.
Ah, salama shehe, vipi bwana?
Salama kwema.
Alhamdulillah.
Bwana vipi hali?
Ah, Mungu anasaidia.
Bwana vipi hii hali? Naona kama kuna maajabu ambayo unayo.
Ni kweli maajabu kwa sababu hujazoea kuniona hivi. Maradhi tu haya.
Maradhi gani shehe wangu?
Ah, maradhi bana, si unafahamu tezi dume, maradhi ya kiume haya. Chango hili la uzazi.
Hivi muda wote tuliokuwa tukutani, kumbe ndo umeenda kutafuta kitu kama hiki.
Tafuta wapi shehe? Kuna mtu anatafuta maradhi shehe wangu?
Kwa hapo unapoelekea unaelekea wapi sasa na hiyo hali?
Niko kwenye mchakato hapa, nafanya mchakato wa kutafuta mtu anikopeshe kama 100,000 hivi. Niende nikafanye mazingira ya kutoa hii hali, si unajua? Alafu baada ya hapo nitafanya kurejesha. Sasa sijajua wewe utakuwa na kiasi kidogo cha 100,000 hivi unisaidie.
Sasa 100,000 kwamba ndo unataka uende hospitali?
Ndio.
Hali mbaya, si unajua sasa hivi hali ni ngumu sana. Ila 100,000 sina. Ila naweza nikakusaidia kitu. Kwani limekaa kaaje ndani?
Shehe wangu, sasa unataka kujua limekaa kaje ndani hapa barabarani shehe wangu, na kuonyesha vipi sasa?
Sasa sikiliza. Si wewe ni mvumilivu vizuri?
Mimi ni mvumilivu.
Unaweza ukawa mvumilivu vizuri.
Mimi ni mwanaume.
Mtoto wa kiume lazima uvumilie. Sikiliza, twende nikakufanyia tiba.
Tiba kwa maana ya kwamba unafanyaje?
Mimi niangalie namna ya kukusaidia kwamba naweza nikalitoa.
Shehe, acha masiara na mwili wa mtu.
Sasa masiara gani naongea? Nataka nikusaidie shehe wangu.
Ndio, unataka unisaidie. Umewahi kuwa daktari wewe?
Mimi nina experience na hii huduma bwana.
Kabla ya hapo.
Mimi nishawahi kufanya nani mambo fulani, lakini sasa hilo si dude.
Bana, huu ni mwili wa mtu. Usije ukauletea masihara. Huu mwili shehe.
Sasa hili lilikuwa kwenye mwili.
Ili umekuja ni changu shehe wangu. Lakini sasa umesikia?
Ndio chango hilo tunalitoa, tunatoa chango.
Fanya hivi. Kama unaweza kweli kutibia hii hali na ikaisha, hapana tatizo, mimi sina shaka. Fanya huo mchakato, nifanyie hivyo, alafu tutalipana. Mimi na wewe tunawezana bwana.
Sasa mbona unaanza kuogopa mapema yote haya?
Kuogopa lazima niogope mwili wangu huu bwana.
Mimi nataka nikusaidia afu ndo unaanza kuogopa tena. Sikiliza, mimi nitakusaidia kwa 20,000 tu.
20,000.
20,000 tu hilo linaisha kabisa na nikata hapo, afu mwisho wa siku ngoma inakaa sawa. Wewe umeona umepoteza mpaka ujana wako, sasa hivi unaonekana kama mzee.
Yangu, ndugu yangu, hebu nisikilize kwanza. Hivi kwa hii hali wewe kwa unavyofikiria naweza nikavaa mavazi gani ambayo yataendana na hii hali? Nivae modo suruali she?
Kumbe ndio maana watu wote waliokuwa na hii hali unawaona ni mazingira hayo haya haya. Mna chama chenu eh?
Wewe fanya hivi, fanya kitu kimoja, hakuna cha chama hapa. Fanya kitu kimoja. Kama unaweza kunisaidia na hii hali ikawa imeondokana na mimi, basi fanya mchakato tusaidiane.
Twende nyumbani. Hakikisha 20,000 yangu unanipa.
Vizuri nitakulipa. Mimi nakulipa 20,000, sio shida she wangu.
Ukawe mvumilivu, twende.
Sawa.
Twende nyumbani hapo.
Nyumbani kwako pale.
Eh, hapo nyumbani. Au sijui tukafanyie kwako, maana pale inaweza ikawa tatizo.
Kwangu na watoto bana wewe, watoto wataona hii hali wote.
Twende nyumbani. Ukifa si nitawaambia. Twende. Hapa haufi, twende.
Unakufa tena? Ah.
Mbona unaogopa? Mimi nilikwambia uwe mvumilivu shehe. Mtoto wa kiume unaanza kutembea hivyo.
Haina shida. Ah, maisha tu.
Hivi hapo ikitokea mtu anakukimbiza inakuwaje?
Sana kimbiaje na hii hali?
Shekhe, mtihani huu.
Shehe, pole sana bwana. Kwa hiyo hapo ndo vizuri kabisa.
Hapa alhamdulillah kidogo sasa.
Si ndio umenyosha miguu hapo haionekani kitu.
Alionekani ndio sasa.
Kwa hapa hata ukipiga ngumi ndio inakuwa.
Acha masihara bwana, huu mwili wa mtu shehe.
Siara tena shehe.
Mambo gani utakuleta shehe wangu?
Ngoja basi nifanye maandalizi hapa.
Fanya mchakato wa hiyo tiba niondoke mimi bwana.
Ngoja tufanye maandalizi.
Gani? Mazingira yenyewe yamekaa kiajabu ajabu, sijui kutakuwa kama na tiba kweli hapa. Tiba inatokea wapi hapa? Mtihani.
Sasa shehe hapa. Ngoja nifanye maandalizi haraka haraka.
Ah. Sawa shehe wangu.
Kufanya kazi. Jambo litaenda vizuri wala usijali ndugu yangu. Sawa. Itakuwa sawa. Sasa hapa shehe, mama hapa naona shughuli imesha. Sasa kitu kimeenda sawa. Naona jambo limeenda sawa.
Sawa sawa.
Hebu twende ndani sasa.
Sasa iko kisu ni una kuku leo nataka kuchinja shehe wangu au ni nini?
Huku tena shehe. Nani huduma yenyewe ndio inaenda kuendelea. Twende ndani shehe. Yaani hilo nani ndio limekuwa kuku tena.
Usiniambie shehe hicho hilo jibisu unataka kutia hapa kwenye nani?
Tulifikiana shehe nije nikate hii hiyo nani tulitoe.
Shehe acha masihara, huu mwili wa mtu shehe.
Mwili ya mtu na hilo dude wapi na wapi, si ndio tunatoa hilo? Eh bwana wewe usinichanganye. Hebu twende ndani.
Hebu acha masihara bwana, mambo gani bwana unataka kuleta shehe?
Kwa huduma hutaki tena.
Ah, sitaki kama ndo hivyo.
Wewe ulisema mvumilivu wewe.
Sitaki shehe, nilisema ni mvumilivu lakini sikusema kwa ajili ya hilo bisu. Wewe ulisema ni daktari, ushawahi kuwa daktari. Mambo gani unataka kuleta?
Kwa huko nani unataka mkasi
Ah, shehe niache. Yaani maumivu nitayapata hapa kwenye hilo jibisu. Bora hata niende huko hospitali nikatoe 100,000. Sio kwa hiyo 20,000.
Kwa 20,000 kwa laki unaenda kutoa laki.
20,000 niumie.
Sasa kwa nini unisumbue? Angalia unapopata shida.
20,000 kwa maumivu nitayapata hapa ni mara 100 nikatoe hiyo laki.
Angalia unavyoteseka shida. Twende nikufanyie huduma sasa, kwa hiyo umenisumbua.
Wewe niache bana. Ah.
Unaenda wapi sasa?
Naenda nilikotoka.
Eh bwana, wapi unaenda sasa?
Wewe bana, wewe niache bana. Kwa hiyo hilo jibisu uje kunikata na mimi mambo gani nataka? Sitaki. Niache. Wewe vipi bana?
Sasa unatakaje shehe? Na maana umeamua kunisumbua tu. Kwa hiyo hela yangu lazima ulipe kwa sababu mimi nimekuja kukunani huduma shehe vipi?
Ah, sitaki, niache bana. Wewe nini bana? Sasa unanifuata mpaka huku kwa ajili ya nini shehe wangu?
Nakufuata huku.
Ah.
Mimi nimekufuata tuongee vizuri.
Wewe bana, nimekwambia niache.
Nataka tuongee vizuri.
Maswala ya hilo jibisu kuja kuninani mimi hapa.
Bwana, nitaanza kufanyia maajabu sasa.
Mimi sitaki bana. Niache. Maajabu wewe unaweza kufanya?
Ndio.
Mimi mwenyewe naweza kufanya maajabu vile vile. Lete mambo yako.
Unataka kufanya maajabu gani?
Hebu bwana niache bana.
Bwana, hebu nisikilize vizuri.
Sasa
Hapo na kisu. Ngoja nikuweke kisu tu.
sawa, hicho kisu chako nataka nikwambie wewe ni kijana mdogo sana.
Tuongee kistaarabu, tuongee kistaarabu tu.
Kistaarabu tutazungumza, lakini sio kwa hilo jibisu. Wewe unataka kuniletea mambo ya ajabu bwana.
Sikiliza sasa, mimi nimeweka kisu ili tuongee, kaa vizuri tuongee.
Nikae wapi mimi hapa kuna kiti?
Ah, simama vizuri basi.
Acha maneno yako ya dharau bwana.
Simama vizuri, umeona huna square, simama vizuri tuongee.
Siku hiyo umeambiwa tuko shule hapa. Bwana, acha kufanya michezo na kazi za watu bwana.
Naomba hela yangu.
Hela gani?
Hela gani tena?
Makubaliano ya mimi na wewe ilikuwa ufanye kazi nikupe hela.
Sahihi, sahihi.
Sasa wewe kazi umefanya?
Sasa mimi na wewe aliyekataa kazi naye.
Acha masahara bwana.
Unaleta ubabe au si?
Sio naleta ubabe nakwambia, alafu wewe ni kijana mdogo sana usinitishe.
Unataka nini sasa?
Yani hapa hata hapa hujai mkononi kwangu mimi nakwambia wewe.
Yo.
Hujai.
Mimi sitaki masiala. Mwisho wa siku nitachukua hilo dude kinguvu. Niondoke nalo.
Hebu niache bwana.
Nitakuchomoa hilo nani, nitalinyofoa na mikono.
Hapa mimi sikupi hata senti 5. Alafu popote utakaponiona mimi nione kama radi nitakuja kuua wewe.
Ngoja.
Acha masahara bwana na kazi za watu bwana.
Naomba hela yangu bwana.
Kazi ya watu.
Alafu usifikiri hili dude mimi niko nalo.
Kwa hii ni kazi.
Ni kazi.
Hii ni kazi unafanya.
Sasa wewe jifanye mgumu, jifanye kisokolo kunywa, nitakuja nikutoe roho wewe.
Unitoe roho?
Eh.
Sasa unanitoa roho, umekuwa Israeli wewe.
Acha kucheza na watu, wewe mtoto mdogo sana wewe. Usinitishe mimi. Kwanza unibabaishi, umesikia?
Kwa hiyo wewe mwanga.
Unibabaishi. Useme mwanga.
Mimi mwenyewe unibabaishi mimi.
Mimi ni zaidi ya mwanga. Mimi ni zaidi ya mwanga nakwambia.
Bwana ndio umekuwa hivyo.
Unitishi wala unibabaishi.
Uniue tena.
Oh.
Sasa unaniuaje?
Usiniletee masihara mimi. Hizi vitu vingine vya watu.
Mwenyewe hivyo muone.
Oh.
Kumbe kuhangaika kote huko kutafuta kisu nini nikufanyie huduma kumbe ndio mambo yako.
We, mimi siongei na watoto. Siongei na wanini? Na watoto. Sizoee.
Toto tena. Da, pole bwana.
Pole mimi wewe.
Da, shanti anu kusikia.
Nani akutie nuksi? Nuksi unajitia mwenyewe. Tangu jana usiku unajitia nuksi wewe.
Njia hii unaenda wapi huku?
Enda wapi kuna kuhusu nini? Wewe unataka nini?
Matatizo yako saa hizi si ungekuwa umelala bado?
Wewe matatizo, unajua matatizo wewe. Hizi zingine kazi za watu.
Inaonekana kazi kweli. Wewe si unajinadi mchawi?
Hapo unanifuatilia sana wewe.
Jana uliniambia siku ile unasema utaniua, utanikomesha.
Na nitakunyoosha.
Unikomeshi na chochote. Hivi nimeulemba naenda natafuta kazi.
Unaulamba, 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 unajua kuulamba wewe?
Ndio hivyo umeona?
Unajua kuulamba, nikikupa utaulamba wewe?
Bwana mimi naongelea kulamba suruali lakini siongelei unavyo vinani hivyo. Alafu wewe muone.
Ulamba. Muuni nani?
Habari ya kulamba sijui kulamba mimi nimeongelea kulamba suruali.
Muuni mimi, muuni wewe. Hebu angalia mavazi niliyoyavaa mimi na yanani present vipi kwa watu? Muuni mimi wewe.
Yanakunini?
Yanani present vipi kwa watu?
Yanakupresent.
Kupresent hivyo hivyo utajua.
Asante.
Watoto wa siku hizi mnajifanya mmesoma sana nyinyi.
Eh bwana, unaelekea wapi? Tuachane naye.
Kuelekea na kuelekea kuna kuhusu nini bwana?
Sikutegemea kukukuta njia hii bwana, nuksi wewe.
Ulitaka nini sasa? Utaka unikute wapi? Kaburini au mitaloni kule?
Bora hata ungeenda kaburini. Ndio makazi ambayo unarudi.
Shaanza kunitia gundu mimi.
Mimi na mashaka sio tasbihi.
Ni wewe unaona nini? Acha mambo ya ajabu bwana.
Mimi nina macho matatu. Nikiangalia kwa jicho la tatu hiyo sio tasbihi.
Hii ni tasbihi.
Tasbihi.
Wewe unaona nini?
Kama mimi nina macho matatu na naona wasichokiona watu wengine, hiyo sio tasbihi. Naomba huo mzigo.
Jana unanitafuta wewe Mbokoi.
Hilo dude lako sio tasbihi hiyo. Una madude mawili unayo.
Unanitafuta?
Unasemaje? Hiyo sio tasbihi. Tubishane sasa kwenye hiyo. Sio tasbihi.
Bana, usilete mambo ya kutiana aibu hapa kwa watu.
Bwana, hiyo sio tasbihi. Wewe unajiaminisha kabisa unahesabu tasbihi, unaona tasbihi.
Wewe unaona nini? Tasbihi.
Sio tasbihi, unaaminisha watu tasbihi kwa sababu ana macho mawili. Ukiwa na jicho la tatu utaona hiyo sio tasbihi.
Si tasbihi, tasbihi, hii tasbihi. Si unaona hii ni tasbihi, tasbihi, hii tasbihi.
Sio tasbihi hiyo. Unaenda sijui kuchukua hela kwa nani hapa?
Bana, hem niache bana.
Laana kubwa.
Utakuniharibia siku tena hapa.
Siku gani? Ndio siku kwenye maduka ya watu uende ukachukua hela unasema nakuharibia siku, naomba tasbihi.
Tasbihi mie sikupi.
Hiyo uondeke nayo, najua hiyo sio tasbihi. Nataka niaminishe watu hiyo sio tasbihi.
Tasbihi mie sikupi.
Unipe.
Sikupi.
Nifanye zoezi gani ili unipe tasbihi? Ongea mwenyewe.
Wewe fanya unachokiweza.
Ah, nifanye ninachokiweza. Sasa utanipa tasbihi.
Nitakupa eh?
Nipe tasbihi bwana.
Tasbihi sikupi.
Naomba tasbihi.
Sikupi.
Naomba tasbihi bwana.
Bana bana bana, shika bana.
Nipe. Ha, yaani unaaminisha watu eti ni nani?
Tume
Shika nani lako hiyo.
bwana mjalana wewe.
Unaona mzigo huo? Nasema tasbihi, tasbihi. Mchawi kijana, unaonekana wa miaka 20, una miaka 40 tayari. Ajili ya uchawi uchawi. Angalia anapopata shida, ngoja nikuonyeshe.
Tume.
Yaani leo lazima utakojoa hapa. Pigilia kiuno vizuri kinyooke hicho.
Mzigo utaisha.
Tume.
Nakukomesha. Yaani hiyo ndo itakuwa ndo fimbo yenyewe. Kila nikikuona
Ai!
nikakuua hapo. Hiyo ndo fimbo nakutafutia na kifaa chenyewe uone.
Mtoto una adabu wewe, mjalana wewe.
Jalana mwenyewe. Na mizigo yako isiyokuwa na kazi, sijui unapata faida gani?
Kasharibu mambo huyu tena. Sijajipangia ratiba zangu hapa. Oh. Na nitakuonyesha umwaka utoboi wewe. Ngoja. Wewe si unijui vizuri. Ngoja nitakuonyesha. Cheza na watu wa pwani sisi wewe. Pumbavu wewe.
Sasa mimi nimekufuata wewe hapo na unajua ulichokifanya.
Kuhusu nini? Kufanya nini?
Kwa unamfanyia miujiza yako maana yake nini?
Nakufanyia miujiza, miujiza unaijua bana, miujiza ache kufanya Yesu huko nje kufanya mimi miujiza. Wewe miujiza unaijua? Wewe Mbokoi vipi bwana?
Bwana eh. Kwa hiyo unanifanyia vitu vya ajabu? Mimi nimekuja naota mama nani yako mabomu yako.
Vitu vya ajabu vinafanywa Pemba huko, sio kwetu huku bara. Acha mambo yako ya ajabu bwana wewe. Vitu vya ajabu unavijua vizuri wewe.
Una vitu vya ajabu unavyo wewe. Vitu vya ajabu wewe, si unaona mpaka madude dude ambayo hayana thamani kwenye mwili yako yapo.
Acha masahara hizi kazi za watu nishakwambia.
Kazi unalipa mshahara shilingi ngapi hapo watu waombe kazi?
Silipi mshahara, mimi ndo nalipwa mshahara na hii kazi.
Ah, unatoa bure.
Wewe unafikiri watu tunaishi kiasara hasara mjini hapa?
Kwa hiyo umeajiriwa hapo. Umeajiriwa hapo unafanya kazi.
Sio nimeajiriwa, mimi nimejiajiri mwenyewe. Hii ni biashara yangu binafsi.
Sawa. Mimi nimekufuata kitu kimoja, ulisema utaniua.
Unasemaje?
Lakini shughuli hii, safari hii nakwambia unifanye kitu chochote. Mpaka sasa hivi bado napumua.
Sio sikufanyi na bado. Mimi nitakufanya na nitakufanya sana.
Bado nini? Una cha kunifanya wewe?
Sikiliza. Mimi kwanza nashangaa na nastaajabu kuona miguu yako hiyo umekuja ikifanya kazi. Nilitarajia utakuja unatambaa bwana.
Ah, kumbe ulikuwa unacheza na miguu yangu. Wewe unafikiri nimefikaje hapa?
Mungu sana. Wewe kijana una Mungu.
Nimefika na miguu.
Yaani wewe una Mungu.
Mimi nina Mungu na kila kitu. Ina maana yale yote niliyoyaota ulikuwa unacheza na miguu yangu. Hii miguu ya Ronaldo hii ujue.
Wewe unahisi kucheza na miguu yako, mimi Ronaldo utakuwa wewe bwana wewe.
Hii miguu ya Ronaldo, yani nimecheza ngoma zote hapa.
Ah.
Sio mpira tu, ngoma zote nimecheza. Kwa hiyo ndio maana nikakufuata.
Nisikilize. Kama Ronaldo hakucheza ngoma sawa, lakini usiniambie eti wewe miguu ya Ronaldo kwamba wewe ndio umecheza ngoma zote, si utacheza na mpira, si Cha vidole vya miguuni nione.
Ah, sawa. Vidole unataka ukalie, vinafanya kazi bado. Kalia kidole uone.
Vidole mimi siwezi kukalia vidole hivyo. Nakalia nawezaje kukalia vidole vyako?
Huwezi kukalia vidole. Utakalia chini basi.
Safari hii wewe ndio utakalia.
Utakalia chini kama hutaki kukalia vidole. Na mimi nakwambia utakalia kweli.
Safari hii
Kama uamini tutaona mimi na wewe.
kukalia mpaka kufikia stage ya kukalia sio stage ndogo.
Utakalia mpaka utalia.
Labda iwe kwamba nimesalenda.
Na utasalenda.
Lakini kama mimi niko mzima hivi na afya yangu.
Mimi nakwambia utasalenda kwa sababu uchawi wangu mimi unafanya kazi muda huo huo.
Unajua uchawi wewe au unasimulia?
Uamini huu hapa.
Mtume! Ai, ai, ai.
Hiyo hiyo. Hii ngoma inafanya kazi muda huo huo. Angalia hii rangi. Rangi ngapi hizi?
Rangi ngapi ngapi wewe unajua mwenyewe? Si unajua mwenyewe rangi ngapi unaniuliza mimi tena?
Hizi rangi tatu. Rangi tatu hizi. Lakini sio Mbagala.
Ai! Afadhali unapoongea na kujijibu mwenyewe. Rangi tatu lakini sio Mbagala, Mbagala.
Sio Mbagala. Kwa hiyo utaona wewe umetumia rangi nne, nyeusi, nyekundu, nyeupe. Mi tatu tu hizi.
Kwa hiyo iko ndo kilichokuleta. Mimi nilijua umekuja utaniomba radhi unitake msamaha.
Nikuombe radhi una nini wewe? Nakuomba radhi kwa kitu gani?
Unakuja kunifanyia vimbwanga tena.
Ngoja nikufanyie zaidi.
Chi! Tume!
Mpaka unye leo. Yaani leo kama unaalisha, leo kama unaalisha yatabadilika.
We mtoto utanitoa roho. Mama we. Ah!
Leo kama unaalisha leo utakunya ya kijani hapa.
I say.
Alafu sijui we mbuzi unakula majani, maanake nakuona na mimajani, unafuga mbuzi au ndo wao majini yako?
Ah, hii dawa bwana we.
Dawa ya nini? Dawa si ungejitibua hilo na nili kaisha, unapata shida namna hiyo. Ngoja nikuonyeshe leo.
Mganga ajigangi.
Leo utajinyea nakwambia hapa. Wewe si mchawi. Haya wanga hapa. Wewe si mchawi. Ndio wange sasa tuone. Ah, umepaa. Ah, usinitanie.
Maluni mkubwa we. Wewe ulijua mimi unaniweza kirahisi rahisi? Mimi ndo mtoto wa pwani. Niwezi mimi wewe. Shubaa miti. Uchawi tunaujua sisi bwana. Uchawi utajua uchawi wewe bwana wewe. Unitishi wala unisumbui.
Naam. Waalaikum salaam bwana, vipi? Salama. Niambie. Ah, ulikuja asubuhi asubuhi leo? Ah, huyu mtoto analia ni mtoto wa jirani tu huyo. Mimi nitakuwaje na watoto? Nimekuja shamba huku, nilitoka kidogo nyumbani. Sasa kama dakika 15 mimi nitakuwa nimefika hapo. Ila na gani tena huyu tena ameshakuja hapa? Hapana, hapana, kuna mtu namwangalia hapa. Ananifuatilia sana huyu kijana. Vijana walokosa adabu bwana na malezi mazuri ya wazazi wao bwana. Mambo ya ajabu ajabu. Sawa shehe wangu, mimi nafikiri nitakuwa hapo kama dakika 15 hivi nitakuwa nimefika. Haya, baadaye kidogo shehe. Inshallah, inshallah. Hii nuksi gani tena asubuhi asubuhi? Huyu mtu naamua kunifuata mpaka huku. Bwana Mgunda vipi? Ah, eti Mgunda bwana nani? Mpaka nakosea na majina ya watu. Mbokoi. Vipi bwana?
Mpaka unachanganikiwa asubuhi asubuhi.
Kumekucha salama? Naona unaelekea kwenye harakati zako. Mbona vuvuzela, kuna mechi gani leo?
Kuna mechi bwana. Mechi ya mimi na wewe nafikiri haijaishi.
Mechi ya mimi na wewe?
Naona siku ile ulinitoroka.
Hujakoma tu?
Ukome tena. Ukome mdudu gani?
Sio ukome mdudu gani nakuuliza, hujakoma tu?
Ah, sijakoma bado na.
Unataka niongeze dozi eh?
Dozi gani uongeze?
Unataka niongeze dozi?
Hauna dozi ya kazi kwangu.
Sasa Wewe naona unaona kama vile ninakuchekea au ninakuigizia.
Sawa.
Dawa yako inaiva.
Hapo unaelekea wapi?
Naelekea wapi wewe inakuhusu nini?
Hebu vuka basi kuingia, maana naona unaenda hivi. Mimi napita huko.
Au unataka nikutie mibao hapa asubuhi?
Mibao unanitilia wapi?
Hapo hapo uliposimama hapo.
Uwezo huu.
Eh?
Uwezo huu una.
Sawa, sasa sikia. Hebu pita kwanza bana, nitolee shughuli yako hapa. Pita mimi nipite.
Pita jina la mtu bwana, vuka. Mpaka Kiswahili unachapia.
Wewe unajua Kiswahili fasaha wewe.
Pita bwana, wewe vipi?
Mambo gani bwana?
Sasa mbona tunasumbuana tena? Wewe ndio unaenda njia hii, wewe ni mtu mzima, vuka.
Wewe mwenyewe pia si unaenda njia hii. Vuka wewe.
Bwana, vuka basi.
Mimi sitaki kuvuka basi.
Sitaki kuvuka.
Niko shambani kwangu hapa.
Waona ganda hapo hapo.
Utasimama hapa hapa.
Alafu wewe ni mtu mzima, lazima nikuheshimu. Vuka bwana.
Mtu mzima, mtu mzima unamjua wewe mtu mzima, mimi nanyolea panga.
Ah ah.
Vuka bwana.
Hata ukinyolea mashine. Vuka bwana.
Basi vuka wewe kwanza.
Wewe una dakika 15 unasubiriwa. Nilikuwa nakusikia unaongea na simu hapo. Dakika 15 hapo unasubiriwa, sijui unadaiwa. Vuka bwana.
Sio tatizo.
Ah, sawa.
Hizo dakika 15 wewe hazikuhusu. Vuka bwana, vuka bwana, mimi niende na shughuli zangu bwana.
Bwana utavuka kilazima sasa.
Mimi siwezi vuka.
Haya. Mimi cha kwangu kinafanya kazi muda huo huo, unajua hilo. Labda ukimbie tena.
Bana Mbokoi bwana.
Na shida bwana. Wewe unajua kukimbia. Vuka kimuujiza.
Ah! Hii asubuhi tayari shangi ya nuksi.
Unaona eh? Sio nuksi gundu kabisa.
Yaani wewe unanifuatilia wewe? Paka shamba.
Mimi na kazi na wewe.
Haina shida, mimi ngoja nije. Wengine sijui hamjafundwa huko.
Vuka bwana.
Vuka wewe bwana.
Bwana vuka. Utavuka kilazima hapa.
Kilazima kitu gani bwana? Kilazima unakijua wewe.
Ngoja nikuonyeshe. Kweli nakijua iko hapo.
Ai.
Vuka bwana.
Subiri, ngoja mvuke. Naona unataka kuletea masihara tu asubuhi asubuhi. Asubuhi usiletee masihara jiani hapa.
Vuka bwana.
Watu wanapita wengi.
Ndio.
Gani bwana?
Unasemaje? Unasemaje hapo sawa?
Wewe hivi ni umetumwa nani anakutuma ya mambo?
Mpaka ujinyee hapo. Unasemaje hapo? Ongea hapo.
Utaniua mimi wewe.
Leo mapepo yote atakuamka hapo. Bwana, omba radhi hapo.
Basi basi inatosha.
Omba msamaha bwana.
Ila mbona kama kuna afadhali?
Kuna afadhali kwenye friji humo, ngoja uone. Omba radhi.
Sio lazima. Ya leo kali.
Hapo ulitaka upae paa kama wewe mwanaume.
Ngoja nikuonyeshe unijue vizuri. Na kichupa changu hapa cha ziada.
Hakina cha kazi.
Wapi bwana sioni tena.
Hakina kazi hicho. Yaani hicho hakina kazi. Hamna kazi yoyote. Angalia huko. Umeona hii hapa?
Wewe mtoto mchawi wewe.
Nimekufungia hapa mpaka nifungue ndo utapaa hapa.
Nilijua tu mtoto utakuwa mchawi wewe.
Mpaka nikufungulie.
Nilijua tu yote hayo. Wewe mchawi wewe.
Wa kwangu unafanya kazi muda huo huo. Unasemaje kuhusu hilo? Bwana, ngoja nikusamee. Mimi naona shughuli ishie hapo.
Ngoja nitakuonyesha, nitakuroga mwaka huu.
Mimi naona shughuli ishie hapo.
Wewe subiri.
Bwana, kila la heri.
Wewe sijui nani anakutuma wewe.
Na hiyo hapo umekufa.
Huna adabu.
Sina adabu.
Huna adabu hata kidogo. Huna adabu wewe.
Haya.
Umejalana wewe. Na nitakuonyesha mwaka huu. Wewe subiri. Kazi yangu haijaisha. Si unaniotea otea. Najua hii. Wewe subiri. Ubavu mkubwa kibamiti. Wewe ndio kunifanya.